Dakika hii sikuelewi unataka nini kwenye maisha. Mimi nahangaika najinyima ule, uvae, nikulipie kodi, ufanye kila kitu unachokitaka, lakini bado ueleweki. Wewe unataka nini? Mimi mama yako mzazi, lakini hata mama yako anakufanyia hivi ninavyokufanyia mimi eh?
Lakini si yaani ni vitu ambavyo tunaweza tukaongea tu kawaida. Unajua mtu kuteleza ni jambo la kawaida.
Hapana bwana, wewe utelezi, wewe hujawahi kila siku uteleza wewe tu, hiyo njia hiyo wewe unapita unateleza, unarudi unateleza tena. Ushawahi kwenda kuona wapi mtu anateleza mara mbili sehemu eh?
Mimi ni binadamu najisikia.
Ah, we bana umezidi bana, usitaki mimi nikufuru Mungu sasa eh? Yaani unanifanya mpaka yaani utafutaji wangu wa shida shida, maana mimi nikiwa na stress hela tutapata wapi? Tutakula nini eh? Sababu hapa mimi ndio baba, mimi ndio mama, yaani mimi nikiwa na stress hela tutapata wapi eh?
Yaani
Yaani wewe baada ya kunipetipeti mimi, ya kunifanya mimi nijisikie vizuri, tafute hela, tuwe na hela, tuwe hata sijui, yaani hata sielewi.
hapo unakuwa kama
Mimi ndio maana nakwambia mimi na uwezo, yaani na uwezo wa kusema
unaona hapo unakuwa kama unanizalilisha. Kwani huwezi kuongea hili jambo kawaida tukaongelea tu sehemu tukakaa.
nimeshindwa, nimechoka, yaani mimi nyongo. Kama ungekuwa wewe ndio binadamu kama mimi una nyongo, ungejisikiaje mambo unaonifanyia mimi eh? Eh, kama ni nakuforce sasa eti nakulazimisha, yaani mimi ndio nakuhudumia afu nakulazimisha njoo nikulee, njoo nikuhudumie, si ndio?
Yaani ungenielewa tu kwamba kuna muda mwingine mistake zinatokea na mimi ni binadamu.
Eh? Ah, hapana bwana, usifanye hivyo.
Unajua binadamu tumeumbiwa.
Usimtafutie mtu na hau ambayo inamfanya mpaka ajisikie vibaya. Unanitafutia na au sababu niseme useme Fina ana mdomo eh?
Yaani sina maana hiyo, ila basi naomba samahani, nisamehe.
Hauli vizuri
Yaani nakula vizuri.
au lali pazuri nini sasa kinachokufanya kidogo, yani uwe kama kuna muda kama unachizika nini nini eh?
Yaani ni kupitiwa tu, lakini kweli
Hapana bana, usiniambie umepitiwa. Yaani unavyoniambia umepitiwa, ingekuwa mara ya kwanza sawa, ningejua umepitiwa, lakini mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kama sio ya tano, unapitiwa wewe tu, wewe tu ndio upitiwe.
yaani ni bahati mbaya. Unajua kuna vitu fulani vinakuwaga tu vya vishawishi.
Hapana, hapo hamna kuti wala bati.
Kweli
Yaani mimi hapa, wewe nikwambie, mimi hivi unavyoniona sina kasoro yoyote, nikwambie. Yaani sio kwamba sitakiwi, natakiwa na uwezo, yani nikusema labda mimi sikutaki wewe, nikachukua kijana yoyote barabarani, yaani yoyote anayepita barabarani mimi nikapita naye, yaani akawa ndo mwanaume wangu, wewe sikutaki, nikachukua nikamhudumia yoyote anayepita barabarani.
usifanye hivyo. Yaani usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Yaani
Nisifanye hivyo kwa nini? Nisifanye hivyo kwa nini? Unanifanya mpaka nafanya mimi nashindwa kuona kijana yoyote kama huyu kaka. Kaka, ngoja samahani, eti wewe mfano wewe una mwanamke anakuhudumia, anakulipia kodi, anakulisha kuanzia juu mpaka chini, yani
sasa hizo sasa
Basi mwache mwanamama aongee,
mvaa yako, kula yako, mpaka unamchagulia, yani kwamba mimi nataka usafiri, nataka
basi mbona unanidhalilisha?
mwache mwanamama aongee.
mimi Timteza, mimi nakwambia Alteza.
Bora sikudhalilishana huko.
Ngoja kwanza dadangu, mpe fursa mtoto wa kike.
Yaani unapenda mimi nidhalilike?
Subiri nimhadisie ili ajue.
Unapenda hasa hapo
Subiri babu.
Wewe unaniambia labda mimi nakwambia Alteza, ananiambia hapana, sasa hivi watu wanatumia Impreza.
unanidhalilisha mama.
Yani mimi najikanyaga, najipiga na kuhudumia. Wewe unaleta mambo ya ajabu. Kweli.
Yaani
Ah, huo ubedui huo.
Yaani usije ukachukulia kwamba mimi ni mwanadamu, chukulia tu kama binadamu mwenye nyongo.
Huo ubedui, yani kubidua bidua vitu, huo unaitwaga ubedui kweli tena.
sasa
Subiri sasa, huyu naye ana tathmini zake, ni binadamu.
hiyo maana yake ni kudhalilishana huko.
Huyu bwana unavyomwona ndo ananifanyia hivyo.
Wewe unataka kunidhalilisha mimi?
Huyu
Mimi namwambia mimi naweza nikatembea tena, huyu umemzidi nini huyu? Umemwona mwenzio? Eh? Umemuona?
Hata kama kila kitu unafanya yeye
Ana bleach.
kijana
mwenyewe.
Yaani ni mtu wa maana, unamtambulisha kokote kule nakuendaga, nashindwa kwenda na wewe, unaweza nikaenda naye unavyomuona hivi muonekano wake.
yuko makini.
Sasa hivyo vitu sivya kuniambia hapo mimi na nini kwa maneno kwangu nikafanya tu vitu vingine.
Usiniambie hivyo, usinifanye mimi kama mama yako mzazi. Mama yako amekuzaa, anaweza kuvumilia kila kitu. Mimi ni binadamu mwenye nyongo, mimi mwenyewe nakudumia wewe, nataka mimi nipate raha. Sasa mimi nakuwa na stress, tunafanya vipi kazi kakaangu?
Ah, haitakiwi.
Hapa nimetoka kazini, nikuja kumwangalia yeye kama mtoto.
Haitakiwi hiyo, haitakiwi. Yaani unajua unapokuwa unajishughulisha lazima nafsi itulie.
Wewe basi naye mtetee mwanaume mwenzio, unamtetea mwanaume mwenzio. Wewe sasa una
Wewe usimzuie mtu kuongea, huyo akujua, ukutana naye barabarani ndo
Mwache
ndio sasa kwa nini lakini sasa basi tumekutana basi kwa nini wewe umwambie hivyo?
tunamuuliza.
Wewe kwa nini umwambie hivyo?
kaka, mwache mwanamke aongee, mwache mwanamke awe huru.
Ndo hivi anavyonifanyia.
Sasa hivi serikali yao wanawake wana nafasi, wanawake wana haki zote. Mwache mtu aongee, mwache mtu atapike.
Wewe unapenda mimi nidhalilike. Sasa ngoja hata kama wewe ndugu yangu.
Sio udhalilike.
Mwache basi, mwache aongee.
Ongea kwa huku my love. Umeona?
Umeona? Ndo nayapitia kwa huyu kijana.
Nakusikiliza.
Yaani kila kitu nafanya mimi, lakini pia mimi ndo, yani mimi ndo kama nanyanyasika, nasotea.
Sasa kwani lazima hivi ni sasa ni lazima kwani mtu umwambie yote kwamba unanifanyia kila
Hela zangu nasotea yani.
Yaani kama unalilea gomba
kitu?
Yani kama mimi ndo yani kama nabembeleza yani.
lisilozaa.
Sema mshikaji Mswahili, wewe mimi wewe unaweka maneno gani sasa hivi wewe kweli unaweza kuchochea?
Piga chini. Mimi nimeongea nini?
Yaani migomba lisilozaa sasa sidharau hizo ndugu yangu.
Yeye ameongea kibinadamu, yani binadamu yote atajisikia hivyo.
Sikiliza mwanangu. Sasa wewe unasababisha ujue mpaka anadharaulika.
Piga chini mama.
Wewe unajua unasababisha anadharaulika.
Nipige chini.
Piga chini.
Hiyo piga chini.
Yaani mimi nadharaulika kwa sababu yako kweli? Hivi kweli unaweza kunifanyia hivi? Basi nifanyie nini?
We nini mablichi?
Basi napiga magoti.
Acha bwana kujizalilisha.
Basi napiga magoti nisamehe.
Huyu bwana ndo alivyo hivi hivi. Yaani anaomba msamaha mpaka anataka kulia afu anarudia.
Ah, basi naomba
Mimi sitaki.
nisamehe. Basi naomba unisamehe.
Piga chini.
Kweli yani mimi sitorudia tena, nisamehe.
Ah bana, mimi leo hapana bana. Huyu bwana hana kasoro, amekuzidi kila kitu.
Nakuomba nisamehe.
Na mimi sina longolongo kusema eti unamvimbia mtu
Yaani naomba basi unisamehe.
Ah, niache
sijui.
Naomba basi nisamehe.
basi, huyu hana kasoro.
Eti sijui kama mtu unalipa kodi
Eh?
Yaani nipo chini ya miguu.
unafanya nini?
Usifanye bwana.
Waga anakuaga hivi hivi, mwambie basi ainuke.
Inuka, unajizalilisha. Inuka mwanangu, inuka. Achana na hayo mambo.
Mimi sinyanyuki mpaka nisamehe.
Mwambie basi my love anyanyuke.
Mpaka yaani bado namuita na my love kweli.
Inuka hapo nakuwa unajizalilisha.
Sasa nifanyeje? Huyu anaonekana kanyooka.
Na mimi sina longolongo. Mimi kwanza mimi na mapenzi ya mswaki, sitaki mwingine achangie.
Na ile gari anabadilisha jina linakuja. Nani jina lako?
Joseph,
Ah,
Jose.
Joseph.
hiyo hamna, hiyo hamna, hiyo hamna bwana.
Mapema tu, mapema.
Hadi gari.
Hiyo hamna bwana.
Mablichi huwa wapi? Mkongo wapi? Buzi.
Atapata wapi? Na bahati haiji mara mbili.
Achana naye, piga chini kweli.
Ah, mimi bana sitaki.
Mike niache. Kali eh?
Inuka.
Kali.
Nayo hiyo
Hii kali. Unajua? Hapo ukiangalia.
hiyo kali kweli, mtu kama unaachika unaachika.
Hamna kaka, samahani.
Yaani kisana sana fulani.
Naomba sisi hapa sikiliza,
Huu vipi? Anakuwa anang'ang'ania vijana wengi.
Sikiza kwanza, sikiza sasa kwanza.
sisi tuna panchi yetu hii ya kwenye tuna shoot.
Sisi ujue sisi ni watu wa kushuti, tupo Nanga Group pale bondeni chini.
Hebu muelezee.
Tunakukaribisha pia na wewe. Tumeona kabisa una kitu. Yaani pia una kitu. Kwa hiyo tunaomba support yako pia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya mazoezi. Unajua sisi tunasanii wa vikundi. Sanaa muda wote tunaifanya. Yaani sanaa ni maisha yetu halisi. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunafanya fanya warm up kidogo.
Sijakuelewa hapo kwamba
Tuna shoot, yani ni clip.
Yaani tulikuwa tunashoot, yani tunaigiza mazoezi.
Ni clip.
Tunaigiza mazoezi.
Tunataka tuipandishe. Sasa tuko tunaangalia idea hii ni kali, ndio tuko tunakuuliza kali.
ni
Yaani wewe unaionaje?
Yaani idea hii iko vizuri.
nyie ndo mnaigiza.
Sisi tunaigiza.
Yaani hapo kabla unaweza ukatushauri au kuna kitu gani tuongeze hapo labda kwenye kuigiza kwetu, labda tunaweza kutusaidia ikatuboost zaidi.
Kwenye kuigiza kwetu.
Wewe ndo muigizaji. Wewe muigizaji. Wewe si ndo muigizaji.
Sisi wote waigizaji, yani tuko kwenye kikundi kimoja cha Nanga.
Sisi wote yani tuko kikundi kimoja tunakifanya.
Yaani jinsi anavyokupenda huyu si ndo kama anakuigiza.
Hapana, hapana, hujanielewa. Ulisema nani?
Jose.
Je, Jose, mimi nitakuita J. Yaani sisi tunaigiza, hata ukitaka kuigiza sawa, maana yake nimekuona una kipaji.
Yaani ana kipaji, ana confidence kubwa. Karibu sana brother, karibu kwenye kikundi chetu pale. Naamini tutafika mbali. Karibu sana.
Tunainuana hivyo hivyo mdogo mdogo tunafika mbali.
Ya, kwa hiyo tunasapotiana hivyo hivyo.
Ya. Kwa yani kumbe nyewe mmekaa barabarani, kamera iko wapi?
Yaani hii tulikuwa tunatengeneza idea.
Tuko tunatengeneza idea kama itaua, ila imeua.
Tulikuwa tunatengeneza idea tuone kwamba idea hii itaua, na watu tukasemaje tukifanya nyumbani au tukifanya mazoezini mambo yatakuwa mengi. Bora tukafanye sehemu yenye like ya watu ili tuone tension itakuwaje. Je, tempa yetu iko vizuri? Kwa ndio tumefanya hapa ili tuone. Tunaona majirani walivyotoka toka vile, nyingine inakuwa safi.
Umepokea vizuri.
Kwa hiyo na wewe umetusapoti vizuri.
Asante sana kwa support yako.
Asante sana, tumependa brother.
Mungu akubariki.
Sanaa yako pia tumeipenda. Naomba uwe pamoja na sisi, sababu uzidi kutusapoti pia.
Kwa nyewe mmesema mnaigizia wapi?
Tuko hapo bondeni.
Tuko bondeni pale.
Wewe sikiliza, mimi kama unanipenda, mimi mwenyewe mimi sina longolongo.
Mimi nilikuwa naigiza, mimi sina hizo vitu kusema sio kwamba ninazo, sio ni magari manini, utapata wapi na jua kali?
Kodi yani wewe kwamba masuala ya kodi kulipa.
Sina. Nilikuwa tunaigiza. Hapa tulikuwa tunaigiza.
Yaani tulikuwa
Sio
Yaani ni
tunaigiza.
kwamba mchizi kapiga magoti, mwenyewe anaweza kupiga magoti ujue.
panchi. Sio kweli. Wewe Jose, usifanye hivyo.
Yaani sisi tulikuwa tunaigiza. Serious, tulikuwa tunaigiza.
Sisi tunaigiza.
Amnyie watu wa Bongo Movie.
Sisi tunani watu wa Bongo Movie. Kwa hapa tulikuwa
Mpo serious? Kamera iko wapi bwana wewe?
hapa tulikuwa tunaandaa idea.
Sisi tulikuwa tunapandisha panchi ambayo itakuwa kali.
Sisi tulikuwa tunaandaa idea.
Sasa hii tumeona kali.
Sisi tulikuwa tunaandaa idea kwamba kwa karibu sana. Sisi sasa hivi ndo tunaelekea huko kwa sababu sisi tulikuwa tunasema twende hivi, tukasema labda
Karibu, tuko hapo bondeni.
Ila mi nipo, yani mi sio kama ati nitakuwa na mtu.
tupashe kwanza.
Mwambie Mike.
Mi kama tunakuwa pamoja sawa.
Yaani huyu hapa ni mwanakikundi mwenzangu ambaye tunafanya naye mazoezi na tunaigiza naye kule.
Ndio yeye sikasema anataka kuwa na mimi, mimi nakuwa naye.
Yaani huyu alikuwa anaigiza uhusika ule kwamba hata ikitokea leo hii anapewa karakta ya mama mwenye hela anaweza akafiti.
Sasa mnaletaje matani kama hayo kwenye uhalisia kama huu?
Si twende bana Mike. Twende.
Huu utani wa
Basi sisi hapa
Asante, asante.
kijinsia huu utani wa nguoni huu. Kabisa nawaambia, alafu hivyo sivyo hivyo. Kama mnataka kuigiza nendeni mchukue makamera yenu muigizie makwenu. Mnatania maungo yangu.
ni ya maungo.
Mpaka bondeni kule.